Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hapa nimekuja kwenye audition ambayo unajua audition unapoitwa kwenda kwenye audition lazima uwe na muonekano mzuri. Na mimi imebidi nijitayarishe, nijiandae ili nije kwenye audition ili niwe na muonekano mzuri.
Na je, labda wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii au vipi?
Ndio, ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii.
Unaweza ukatueleza kwa kifupi hii taarifa wewe uliipataje?
Hii taarifa nimepata kutoka kwenye mitandao ya kijamii, nimeweza kuona kwenye Instagram na vile vile na kwenye Facebook, wengine wamenitumia vile vile wanaonifahamu. Ndio kitu kilichosababisha na mimi kunifikisha hapa.
Na kwa haraka haraka tu unaweza kutuambia kwamba hii ni audition yako ya ngapi?
Kama ni audition kama ya 10 hivi.
Ya 10. Ipi na ipi ambayo umefanya?
Nimefanya audition nyingi. Mara ya kwanza nilianzia kwenye audition ambayo tumewahi kufanya, ilikuwa inajulikana kama TMT, Tanzania Talent, na niliweza kufaulu vile vile hiyo audition nilivyofanya na zingine nyingi tu. Na hapa juzi juzi tumetoka kufanya East African Got Talent.
Na watu wapo wengi, lakini wewe ni miongoni mwa wale walioshinda. Ni changamoto gani ambayo ulipoingia ndani ukakutana nayo ukasema hii mimi kweli nitaiweza au itakuwaje?
Changamoto zipo kwa sababu unakuta majaji wako pale na vile vile wote wanakuangalia na wanakuambia ufanye kitu fulani ili waweze kuona una uwezo gani na kama unaweza ukafaa kwenye kazi zao. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto.
Wewe kama wewe ulipewa sini gani?
Kwa mfano kama mimi walivyoniona baada ya kujitambulisha, waliniambia niwaonyeshe chochote nilicho nacho. Ndio.
Ukaonyesha nini?
Niliwaonyesha kwa sababu niliweza kutoa simu yangu mfukoni, nikaanza kumpigia mpelelezi mmoja ambaye nilikuwa nimemtuma Nairobi, Kenya, ili aweze kuungana na wapelelezi wenzake ili waweze kufanya upelelezi kule, waweze kukamata kundi hatari la Al-Shabaab.
Okay. Na no, yani wewe kwangu mimi ni baba kabisa. Yani wewe ni baba yangu. Na kuna watu wengi ambao wapo umri kama wako, wapo nyumbani hawajishughulishi na kitu chochote, lakini wewe umeona fursa hii ukaamua usisite uje ukae hapa. Je, unaweza ukawashauri nini watu wao?
Na washauri ndio, kuna wazee wenzangu ambao vile vile ni wasanii vile vile, wengine wanaona aibu kuja hapa kwa sababu wana majina makubwa, lakini mimi si huwa nikisikia audition yoyote ile huwa nafika, kwa sababu unakuta unaweza ukafika kwenye audition unakuta script ndio inatafuta cast fulani. Kwa hiyo ukifika pale kama hiyo script inakuhitaji, basi unaweza ukaipata hiyo kazi na ukashirikiana na wenzako kufanya kazi kuliko kujikalia nyumbani tu na huingizi chochote kile.
Wewe ulishawahi kufanya movie yoyote labda?
Ndiyo, movie nimeshawahi kufanya. Nimeshawahi kufanya tamthilia moja ilikuwa inarushwa ITV inaitwa Dhamira, na vile vile juzi juzi nimefanya tamthilia moja ilikuwa inaitwa Kiu ya Kisasi, ilikuwa ya JB, na vile vile na movie nimefanya zingine, moja ilikuwa inaitwa Kimenuka, niliwahi kufanya ili na nyingine nyingi nyingi tu. Kwa mfano kuna moja inaitwa Ahava ambayo tuenda kushuti kwenye misitu ya Liwale kule. Vile vile ni movie nyingi nyingi, na moja ambayo tumewahi kufanya na ikaenda kwenye tuzo ikawa ya pili inaitwa Naomba Niseme.
Okay, asante babangu. Na ukiachana na wewe kupenda kuigiza, ni nini ambacho unajishughulisha nacho nyumbani?
Najishughulisha tu na biashara za kawaida hizi.
Vizuri. Na unaweza ukashauri nini vijana ambao wamefika hapa na wamekosa chance, au watu ambao wanaendana na makamo yako lakini wenyewe hawajapata nafasi ya kuingia katika wale washiriki bora?
Mimi nawashauri kwamba wasikate tamaa, kwa sababu leo unachaguliwa, unaweza kwenda kwenye audition nyingine unakuta cast haikuhitaji, uchaguliwi. Kwa mfano majuzi juzi tu kulikuwa na cast moja, kulikuwa na audition moja ya Duma. Nilifika pale lakini ni ajabu kwamba Kuweza kuchaguliwa na sikukata tamaa, na leo tena nimesikia hii ya Wema Sepetu, nimeweza kufika na nimepata bahati ya kuchaguliwa. Kwa hiyo nawaambia kwamba wasikate tamaa wanaposikia kwamba kuna audition sehemu, wanafika tu wanaangalia. Vile vile unakutana na watu wengi, mnajuana, mnazidi kufahamiana, ni kitu bora sana.
Okay, asante sana.
Asante sana, hata mimi nashukuru.
Aya.
Nakutakia kazi njema.
Asante.
Haya. Hapa nimekuja kwenye audition ambayo unajua audition unapoitwa kwenda kwenye audition lazima uwe na muonekano mzuri. Na mimi imebidi nijitayarishe, nijiandae ili nije kwenye audition niwe na muonekano mzuri.
Na je, labda wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii au vipi?
Ndio, ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii.
Unaweza ukatueleza kwa kifupi hii taarifa wewe uliipataje?
Hii taarifa nimepata kutoka kwenye mitandao ya kijamii, nimeweza kuona kwenye Instagram na vile vile na kwenye Facebook, wengine wamenitumia vile vile wanaonifahamu. Ndio kitu kilichosababisha na mimi kunifikisha hapa.
Na kwa haraka haraka tu unaweza kutuambia kwamba hii ni audition yako ya ngapi?
Kama ni audition kama ya 10 hivi.
Ya 10. Ipi na ipi ambayo umefanya?
Nimefanya audition nyingi. Mara ya kwanza nilianzia kwenye audition ambayo tumewahi kufanya, ilikuwa inajulikana kama TMT, Tanzania Talent, na niliweza kufaulu vile vile hiyo audition nilivyofanya na zingine nyingi tu. Na hapa juzi juzi tumetoka kufanya East African Got Talent.
Na watu wapo wengi, lakini wewe ni miongoni mwa wale walioshinda. Ni changamoto gani ambayo ulipoingia ndani ukakutana nayo ukasema hii mimi kweli nitaiweza au itakuwaje?
Changamoto zipo kwa sababu unakuta majaji wako pale na vile vile wote wanakuangalia na wanakuambia ufanye kitu fulani ili waweze kuona una uwezo gani na kama unaweza ukafaa kwenye kazi zao. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto.
Wewe kama wewe ulipewa sini gani?
Kwa mfano kama mimi walivyoniona baada ya kujitambulisha, waliniambia niwaonyeshe chochote nilicho nacho. Ndio.
Ukaonyesha nini?
Niliwaonyesha kwa sababu niliweza kutoa simu yangu mfukoni, nikaanza kumpigia mpelelezi mmoja ambaye nilikuwa nimemtuma Nairobi, Kenya, ili aweze kuungana na wapelelezi wenzake ili waweze kufanya upelelezi kule, waweze kukamata kundi hatari la Al-Shabaab.
Okay. Na no, yani wewe kwangu mimi ni baba kabisa. Yani wewe ni baba yangu. Na kuna watu wengi ambao wapo umri kama wako, wapo nyumbani hawajishughulishi na kitu chochote, lakini wewe umeona fursa hii ukaamua usisite uje ukae hapa. Je, unaweza ukawashauri nini watu wao?
Na washauri ndio, kuna wazee wenzangu ambao vile vile ni wasanii vile vile, wengine wanaona aibu kuja hapa kwa sababu wana majina makubwa, lakini mimi si huwa nikisikia audition yoyote ile huwa nafika, kwa sababu unakuta unaweza ukafika kwenye audition unakuta script ndio inatafuta cast fulani. Kwa hiyo ukifika pale kama hiyo script inakuhitaji, basi unaweza ukaipata hiyo kazi na ukashirikiana na wenzako kufanya kazi hii kuliko kujikalia nyumbani tu na huingizi chochote kile.
Wewe ulishawahi kufanya movie yoyote labda?
Ndiyo, movie nimeshawahi kufanya. Nimeshawahi kufanya tamthilia moja ilikuwa inarushwa ITV inaitwa Dhamira, na vile vile juzi juzi nimefanya tamthilia moja ilikuwa inaitwa Kiu ya Kisasi, ilikuwa ya JB, na vile vile na movie nimefanya zingine, moja ilikuwa inaitwa Kimenuka, niliwahi kufanya ili na nyingine nyingi nyingi tu. Kwa mfano kuna moja inaitwa Ahava ambayo tuenda kushuti kwenye misitu ya Liwale kule. Vile vile ni movie nyingi nyingi, na moja ambayo tumewahi kufanya na ikaenda kwenye tuzo ikawa ya pili inaitwa Naomba Niseme.
Okay, asante babangu. Na ukiachana na wewe kupenda kuigiza, ni nini ambacho unajishughulisha nacho nyumbani?
Najishughulisha tu na biashara za kawaida hizi.
Vizuri. Na unaweza ukashauri nini vijana ambao wamefika hapa na wamekosa chance, au watu ambao wanaendana na makamo yako lakini wenyewe hawajapata nafasi ya kuingia katika wale washiriki bora?
Mimi nawashauri kwamba wasikate tamaa, kwa sababu leo unachaguliwa, unaweza kwenda kwenye audition nyingine unakuta cast haikuhitaji, uchaguliwi. Kwa mfano majuzi juzi tu kulikuwa na cast moja, kulikuwa na audition moja ya Duma.
Nilifika pale lakini ni ajabu kwamba sikuweza kuchaguliwa na sikukata tamaa, na leo tena nimesikia hii ya Wema Sepetu, nimeweza kufika na nimepata bahati ya kuchaguliwa. Kwa hiyo nawaambia kwamba wasikate tamaa wanaposikia kwamba kuna audition sehemu, wanafika tu wanaangalia. Vile vile unakutana na watu wengi, mnajuana, mnazidi kufahamiana, ni kitu bora sana.
Okay, asante sana.
Asante sana, hata mimi nashukuru.
Aya.
Nakutakia kazi njema.
Asante.
Haya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.